Mathayo 6 mstari wa 21.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Hazina yako ilipo. Nenda kule, mama mchungaji, nenda kule hazina posta kule. Unakuta wanajeshi ndio wanalinda pale hazina ambapo kuna keki ya taifa. Kuna wanajeshi wanalinda, wengine wamegeuka hivi, wengine wanaangalia hivi, wengine wanaangalia hivi. Hata ukitema chini, mate chini, wanaenda kukagua. Kuna nini? Kuna hazina. Ongeza viwango vyako vya maombi. Kwenye mambo ya rohoni tunasema kuna benki mbinguni ya maombi. Kwa nikwambie, benki ya maombi haiozi. Lakini nikupe siri nyingine. Geuza mtazamo wako wa utoaji. Mungu anamwambia Kornelio, anasema maombi yako na sadaka zako huku mbinguni zinatukumbusha. Kuna wakati sadaka zinaongea. Unataka kupata ajali, mbingu zinasema usimuondoe huyu, huyu hafi. Mwanamke mmoja alikufa maarufu, unajua unamjua. Wajane wakagoma kwamba huyu mwanamke hawezi kufa. Utoaji wake ulikata rufaa. Wanamwambia Petro, anakufaje mfadhili kama huyu? Nataka kukukumbusha, unapojaa Roho, yaani mizani yako, maombi, neno, utoaji viwe draw. Haleluya, haleluya. Mzani wako uwe sawa sawa. Ila wapendwa wanafanya no. Basi hey. Sasa wanasema mbona Mungu hajibu maombi yangu? Neno husomi. Maana huna neno, huna utabiri. Kutabiri hautabiri unavyojisikia. Soma maandiko yanasemaje, sawa? Watu hawakutabiri kama walivyotaka, bali walisema haleluya, kama Roho alivyofanyaje, alivyo.